Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Info. Kwa mara ya kwanza mwanamuziki Alikiba ambaye pia ni mfalme wa Bongo Flava amemposti mtoto wake wa pili aliyempata na mke wake Amina. Mtoto huyo wa pili wa Alikiba anaitwa Kamran na mashallah, kusema ukweli ni mzuri kweli kweli. Alikiba alifunga ndoa na Amina miaka 3 iliyopita na wamefanikiwa kupata watoto wawili mpaka sasa, na wa kwanza anaitwa Kian Kiba na wa pili anaitwa Kamran Kiba kama unavyomuona hapo kwenye video, mashallah. Endelea kukaa karibu na Global TV kwa taarifa za burudani. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, stay there.
Beep. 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 Gotta go. Got a better Kiara. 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 Gotta go. And a better Kiara. Baba gotta go. Beep. Beep. Beep.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.